Wapendwa, tunashukuru sana kwa sababu Mungu anatuangalia kila mmoja kibinafsi, kitu ambacho kinaitwa individual responsibility. Mungu amepatia kila mmoja, na ndio naona katika roho ya unabii dada White anapoandika kuhusu mambo ya kazi ya Mungu, jinsi ambavyo inafaa kuenda, anasema mara nyingi ya kwamba Mungu amepatia kila mmoja kitu kinaitwa individual responsibility. Amekuwekea responsibility yako ili uweze kujua ni wapi utakavyoweza kutumia pesa ambazo amekupatia mkononi mwako. Ninasoma kitabu kinaitwa 1888 Messages ukurasa wa 1443, yani 1443. Paragraph 1 inasema hivi. 1888 material 1443 paragraph 1 anasema, by exercising your own judgment, giving where you see there is need in any line of the work, you are putting out your money to the exchangers. If you see in any locality that the truth is gaining a foothold and there is no place of worship, then you do something to meet the necessity. By your own action, encourage others to act in building a humble house for the worship of God. Dada White anasema hata katika kazi ya kuhubiri, mahali ambapo watumishi wa Mungu wanaweza kuhubiri, baadaye unaona hakuna hata mahali pa kuabudiwa. Kama Mungu amekujalia hela, amekupatia individual responsibility, si lazima uende kuuliza mtu, ninaweza kuweka pesa zangu hapa? Je, ninaweza kufanya kazi hii? Hapana, anasema ya kwamba responsibility hiyo iko mkononi mwako, maana amekupa hiyo responsibility. Kwa hivyo tunapoendelea kuangalia ni ya kwamba hata ndani ya Biblia vile ambavyo tumeweza kuangalia Paulo alipofika katika kanisa la Wakorinto, alipokuwa akitembea kule Filipi, ameweza kuandika mambo mengi kuhusiana na jinsi ambavyo kazi ya Mungu inafaa kuendelea. Hebu tuangalie katika Acts of the Apostles ukurasa wa 339, Acts of the Apostles page 339 paragraph 4. Paulo mwenyewe anapozungumzia ujumbe, hebu sikiliza, nitaanzia mstari wa pili. Anasema, the spirit of liberality is the spirit of heaven. This spirit finds its highest manifestation in Christ's sacrifice on the cross. In our behalf, the Father gave his only begotten Son, and Christ, having given up all that he had, then gave himself, that man might be saved. The cross of Calvary should appeal to the benevolence of every follower of the Savior. The principle there illustrated is to give, give. He that saith he abideth in him ought himself also so to walk, even so as he walked. Alafu anaendelea kuingia katika point ambayo angependa tuweze kuelewa. Anasema, not until God ceases to bless his children will they cease to be under bonds to return to him the portion that he claims. Anazungumzia zaka. Hebu sikilieni. Acts of the Apostles 339 paragraph 4. Sasa ameingia kuzungumzia habari za zaka ya kazi ya Mungu. Anasema, not until God ceases to bless his children will they cease to be under bonds to return to him the portion that he claims. Not only should they render the Lord the portion that belongs to him, but they should bring also to his treasury as a gratitude offering, a liberal tribute with joyful hearts. They should dedicate to the Creator the first fruits of their bounties, their choicest possessions, their best and holiest service. Thus they will gain rich blessings. Na Paulo alipofika kwenye kanisa akaanza kuwashawishi watu wa kanisa waweze kujua umuhimu wa kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na dada White anasema watu wa Mungu wanapotoa the portion ambayo ni ya Mungu, anazungumzia the first fruits, anazungumzia zaka. Alafu pale chini dada White anasema God's chosen messengers are to engage in aggressive labor. They should never be compelled to go to a warfare at their own charges, unaided by the sympathetic and hearty support of their brethren. It is the part of church members to deal liberally with those who lay aside their secular employment that they may give themselves to the ministry. When God's ministers are encouraged, his cause is greatly advanced. But when through the selfishness of men, their rightful support is withheld, rightful support, hebu shika pale, rightful support is withheld, their hands are weakened and often their usefulness is seriously crippled. Kwa hivyo dada White mara nyingine tena anasema watu wa Mungu wahubiri wasije wakaenda vitani, wasije wakaenda kuhubiri neno la Mungu katika gharama zao, wakitumia gharama zao. Lakini unapoangalia jinsi ambavyo hali ilivyo ni ya kwamba wengi kwa sasa tunaenda na gharama zetu, kwa sababu kanisa watu walifundishwa kwamba zaka, ninarudia tena, walifundishwa kwamba zaka ni za wachungaji, lakini si kweli, kwa sababu Roho ya Nabii inasema watu wa Mungu watoe portion ambayo ni ya Mungu na waweze kuingiza au kuiweka mahali ambapo Mungu ataona ni vyema. Tutaingia kuangalia quotations ambazo dada White alipatana sana na viongozi wa conference wakati ambapo waliamua kutumia zaka yake kusupport kazi ambayo ilikuwa inafanyika baadaye katika presentation hii. Lakini hebu tusome tena 14 MR 207 paragraph 3, Manuscript Releases volume 14 page 207 paragraph 3. Dada White anasema hivi kuhusiana na jamaa mmoja aliyekuwa anahubiri. Alikuwa anafundisha sana, hakuwa mchungaji, alikuwa anafanya missionary work. Anasema hivi kuanzia paragraph ya pili, the Lord has encouraged those who have started out on their own responsibility to work for him, their hearts filled with love for souls ready to perish. A true missionary spirit will be imparted to those who seek earnestly to know God and Jesus Christ, whom he hath sent. The Lord lives and reigns. Young men, go forth into the places which you are directed by the Spirit of the Lord. Work with your hands, that you may be self-supporting, and as you have opportunity, proclaim the message of warning. Anaambia vijana wadogo, fanyeni kazi na mikono yenu, kisha mkahubiri. Lakini hapa chini unapoangalia anasema hivi, anasema the Lord has blessed the work of J.E. White. The Lord has blessed the work that J.E. White has tried to do in the South. God grant that the voices which have been so quickly raised to say that all the money invested in the work must go through the appointed channels at Battle Creek. Unajua, na hii ndiyo tatizo ambalo huenda likaweza kushuhudiwa, maana wakati washiriki wanaweza toa mali zao kuweza kusupport kazi ya Mungu mahali ambapo wanaona kazi inafanyika, huenda sauti nyingi zinaweza kuanza kuinuka kusema, oh, lazima pesa zote zipitie hapa, lazima ziingie hapa conference kwanza, lazima ndiyo conference iweze kuamua ni nani anapewa, ni nani apewi, na kama ni zaka lazima iingie kwenye conference. Dada White anasema katika 14 MR 207, God grant that the voices which have been so quickly raised to say that all the money invested in the work must go through the appointed channels at Battle Creek shall not be heard. The people to whom God has given his means are amenable to him alone. Anasema wale ambao Mungu amewapatia mali au fedha zake, maana sio zao, ni za Mungu. Wale ambao Mungu amewapatia wanafaa kuwajibika kwa Mungu peke yake. Him alone. It is their privilege to give direct aid and assistance to missions. Wapendwa, Dada White amevunja mambo mengi na anasema ni kazi yao wale ambao wanaona Mungu amewajalia na amewapatia mali ama amewajalia fedha, anasema kazi yao ni kuamua kivyao, maana wanawajibika kwa Mungu peke yake. Kwa hivyo unapoangalia jinsi ambavyo dada White anavyoandika ni kinyume cha jinsi ambavyo watu huwa wanafikiria. Anasema it is their privilege, hao washiriki wa kanisa la Mungu, to give direct aid. Direct maanake wanatoa kwa mfuko na wanapeana direct aid. It is their privilege to give direct aid and assistance to missions. It is because of the misappropriation of means that the southern field has no better showing than it has today. Wakati huo kulikuwa na field ambayo ilikuwa inafanyiwa kazi, mahubiri ilikuwa inaendelea, lakini watu wa Mungu walikuwa wanateseka kwa sababu hawakuwa na hela za kuendeleza kazi. Dada White anasema it is the duty of church members to directly give. Directly maanake unatoa na unapeana pale mahali ambapo unaona kazi ikiendelea. Wapendwa, tunapoendelea kusoma Roho ya Unabii tunaona jinsi ambavyo tunashauriwa tuweze kuingia katika kazi ya Mungu na kuweza kuimaliza kipindi cha mwisho historia dunia inapofungwa. Hebu tuendelee kusoma 1888 materials. 1888 materials, page 4 1442, yani 1442, paragraph 2. Dada White anasema hivi, ukianzia paragraph 1 anasema, it is not our own property that is entrusted to us for investment. Yaani fedha ambazo Mungu ametupatia sio zetu, hatuwezi kuwekeza bila ambavyo tunaona watu wanawekeza pesa za Mungu kwenye mashamba na maploti na sehemu mbalimbali hizi ili ziweze kuzaa na kupata maradufu. If it had been, we might claim. Alafu anasema the conference committee will take your capital and will appropriate it for this very object. But the Lord has made us individually his own stewards. We each hold a solemn responsibility to invest these means ourselves. A portion it is right to place in the treasury to advance the general interests of the work. But the steward of means will not be guiltless before God. Mungu anasema mahali ambapo utaweka fedha zako kama steward wa Mungu, Mungu atakuuliza. Ndio sababu hapo awali nimejaribu kuelezea kwamba wale ambao hufikiria kwamba Mungu hatawauliza wajue ya kwamba Mungu atawauliza mmoja baada ya mwingine. Je, mali niliyokupatia umeweka wapi? Mali niliyokupatia umeweka wapi? Kwa hivyo Mungu anaposema fedha na dhahabu ni mali yangu, tuweze kujua kwamba Mungu atatuuliza fedha ambazo ametupatia mikononi tumeweka wapi? Je, tumesupport missionaries, medical missionaries? Je, tumesupport Bible workers, wale wanahubiri na wale ambao wanafanya kazi mchana kutwa na usiku ili kufundisha watu walioingia katika imani, katika sehemu ambazo zinaitwa unentered, watu ambao wanabaki pale kufanya follow-ups. Je, tumeweka fedha zetu pale? Je, tumetoa zaka zetu na kuwapatia ili familia zao zisiweze kulala njaa na wasiweze kufikiria mambo mengine wanapofanya kazi ya Mungu? Maana Mungu ametuita tuwe stewards kwa njia hiyo. Watu wengine wanasema Dada White kuna mambo aliyofanya ambayo haitupasi kufanya. Wakati Dada White aliandika kuhusu kazi ya Mungu ilipokuwa inaendelea, na Dada White akawa ametumia zaka yake kusimamia watumishi wa Mungu na akapongeza hata ukina dada waliofanya hivyo. Hapa ndiyo sasa nataka uweze kusikiliza kwa makini. Spalding and Magan Collection, page 215, paragraph 1, ninaanza. Wakati viongozi wa conference walipoanza kusema, oh, unajua haifai kwenda pale, unajua mnafanya makosa, Dada White anasema hivi, my brother, I wish to say to you, be careful how you move. You are not moving wisely. Akasema we, you are not moving wisely, kwa sababu kuna mambo mengine unafaa kwenda polepole. The least you have to speak about the tithe that has been appropriated to the most needy and the most discouraging fields in the world, the more sensible you will be. Dada White anasema tusiwe wa haraka kuzungumza, kwa sababu kazi ya Mungu ni kubwa na storehouse ni kubwa, na wakati utakuwa na maneno machache kuzungumzia mambo hayo, utakuwa mwenye hekima. Anazungumzia kiongozi wa conference. Alafu anasema it has been presented to me for years that my tithe was to be appropriated by myself to aid the white colored ministers who were neglected and did not receive sufficient properly to support their families. When my attention was called to age ministers, white or black, it was my special duty to investigate into their necessities and supply their needs. This was to be my special work, and I have done this in a number of cases. No man should give notoriety to the fact that in special cases the tithe is used in that way. Alafu anasema I have myself appropriated my tithe to the most needy cases brought to my notice. I have been instructed to do this, and as the money is not withheld from the Lord's treasury, it is not a matter that should be commented upon. Kwa hivyo Dada White anasema hiyo pesa haijachukuliwa katika kazi ya Mungu na tena haijapotea, si kwamba ni uwizi vile ambavyo Malaki 3 inasema robbing God. Unapochukua zaka na kuwapatia watumishi wa Mungu wanaofanya kazi inayoonekana, hakuna mambo ya robbing ambayo imefanyika. Hiyo ndio kitu Dada White anajaribu kusema, tuweze kuelewa kipindi hiki cha historia ya dunia inapoendelea. Kwa hivyo wapendwa, Biblia na roho ya unabii Inatuambia kwa uwazi ya kwamba vitu ambavyo vinafanyika ni vitu ambavyo ni vya kweli. Tunafaa kuzingatia maandiko, tunafaa kuzingatia roho ya unabii inasema kitu gani kulingana na mambo ambayo tunaweza kuona ni mambo ambayo tunazingatia. Kwa hivyo unaposoma Biblia tayari tumeweza kuona ya kwamba roho ya unabii imetuelezea jinsi ambavyo Paulo alivyofanya. Hakufanya makosa, maana Paulo alijua ya kwamba kitu kinaitwa nini? Ukuhani ama priesthood imeweza kubadilika. Kwa hivyo wapendwa, tunapoangalia ni kwamba hali ilivyo katika ibada zetu za leo, hali ilivyo duniani ni ya kwamba Mungu angependa tuweze kuelewa mambo haya kwa undani. Na nataka niweze kusoma tena statement nyingine ambayo itaweza kutusaidia, maana kuna watu wanasema oh, haitupaswi kuuliza, kazi yetu tuweze kupeana tu, lakini tusiulize. Tayari tumeona ya kwamba Mungu ataweza kutuuliza tuweze kuwajibika kwa sababu ya kazi yake, kwa sababu tumekuwa stewards. Paulo anasema katika Wakorinto wa pili, nitasoma kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ni ya 4. Nataka tuweze kusikiliza pale. Wakorinto wa pili sura yake ni ya 4. Nataka tuweze kuangalia kitabu cha Wakorinto wa pili sura yake ni ya 4. Tuweze kuangalia, je, Mungu anatuita mawakili wa mambo fulani fulani. Na tunapoangalia Biblia inatupasa tuweze kuelewa ya kwamba Mungu ametuita tuwe mawakili. Mawakili wa mambo kama gani? Hebu tusome Wakorinto wa pili sura yake ni ya 4. Wakorinto wa pili sura yake ni ya 4 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi. Inasema, kwa sababu hiyo, kwa kuwa tuna huduma hii, kwa jinsi tulivyopata rehema, hatulegei, lakini tumekataa mambo ya aibu yaliyositirika, wala hatuenendi kwa hila, wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha hiyo kweli tuwajionyesha kuwa na haki, dhamira za watu zikitushuhudia mbele za Mungu. Kwa hivyo, kwanza Paulo anajijua kama mtumishi wa Mungu na anasema anajionyesha dhamira yake iko sawa, na kwa mambo yote anayotenda Paulo anajua kwamba dhamira yake iko safi. Na anasema katika mstari wa 3, lakini ikiwa injili yetu imesitirika, imesitirika kwa hao wanaopotea. Alafu anamalizia akisema ni kwa sababu Mungu wa dunia hii ameisitirisha injili, yani ameifunika machoni pao isiweze kuonekana. Kwa hivyo Paulo anajitambua kama mtumishi wa Mungu. Na anapojitambua kama mtumishi wa Mungu, nataka uweze kuelewa kuna kitu ambacho Paulo anaendelea kusema hapo hapo katika Wakorinto wa kwanza 4:1, anasema mtu na tuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Kwa hivyo Mungu ametupatia siri zake. Kila mmoja amepatiwa siri za Mungu kulingana na ujumbe wa mwisho, ujumbe wa malaika watatu. Na mimi kama wakili wa Mungu lazima nihakikishe ya kwamba siri za Mungu nimeweza kupeana jinsi ambavyo Mungu amenipatia. Vile vile Mungu ametupatia uwakili wa mali, fedha na dhahabu ni mali yake. Hiyo ni Hagai 2:8. Na Mungu atatuuliza tumefanyia nini fedha zake na tumeziwekeza kwa njia gani? Tumeziwekeza kwa njia gani? Ndio unaona katika roho ya nabii Biblia inaendelea kuthibitishwa unapoangalia vile ambavyo watu wanasema haitupaswi kuuliza. Grace Collections page 120 paragraph 3. Grace Collections page 120 paragraph 3. The churches must arouse. The members must awake out of sleep and begin to inquire, how is the money which we put into the treasury being used? The Lord desires that a close search be made. Mungu anataka watu waweze kuuliza. Lakini mara ngapi washiriki sisi tunauliza? Maana kazi yetu ni kupeana na kukaa. Lakini Roho Nabii nasema Mungu anataka tuweze kuulizia. Tuweze kuulizia, je, kazi ya Mungu itaendelea kwa njia gani? Je, pesa ambazo tumewekeza zinatumika kwa njia gani? Hivyo ndivyo roho ya unabii inavyotushauri. Kwa hivyo tusiwe watu ambao tunafuata dhana ama tunafuata mawazo ya wanadamu ama vile ambavyo watu wanavyosema, bali tuwe watu ambao wanasoma. Maana tukisoma tutaweza kuelewa Mungu anataka tuweze kuwa mawakili wa pesa zake, si ati tunapeana alafu tunaenda kukaa. Maana watu wengi wamefikiria tunaweza kufanya hivyo. Hapana, lazima tuwe mawakili wa siri za Mungu, lazima tuwe mawakili wa yale ambayo Mungu ameweza kutupatia. Ninaendelea kusoma katika Testimonies to Ministers Ninasoma ukurasa wa 361, ninasoma paragrafu ya pili, Testimonies to Ministers, ninasoma pale ukurasa wa 361, ninasoma paragrafu ya pili ili kwamba tuweze kuelewa, je, mambo haya yanaendelea kwa njia gani na Mungu angependa tuweze kuwa na mpangilio gani, hasa kipindi cha mwisho, historia dunia inapofungwa, angependa tuweze kuelewa mambo gani kuhusiana na kitu kinaitwa individual responsibility. Maana responsibility ambayo Mungu ametupatia haiko kule kwenye conference. Responsibility iko na mtu kibinafsi, mshiriki kibinafsi wa kanisa la Mungu. Anasema, do we individually realize our true position? That as God hired servants, we are not to bargain away our stewardship. We have an individual accountability before the heavenly universe to administer the trust committed to us of God. Our own hearts are to be stirred. Our hands are to have something to impart of the income that God entrusts to us. Anasema ya kwamba kila mshiriki yako na individual responsibility. Ni wapi ambapo wataweka mali ya Mungu aliyompatia. Kwa hivyo haitupaswi kutegemea mwanadamu kutueleza ni wapi tutaweka kazi pesa ya Mungu. Lakini Mungu anasema mahali ambapo tunaona kazi yake ikifanyika tuweze kuwekeza, vile ambavyo manabii wa zamani walifanya, dada White alivyofanya. Wapendwa, tukiendelea kutoa mali zetu na fedha zetu kuweza kusupport kazi ambayo haifanyiki, Mungu atatuuliza. Wapendwa, tunapoendelea kutoa points hizi katika spiritual prophecy, mimi kama mtumishi wa Mungu Frank Onyango, katika Present Truth Ministries sija mueleza mshiriki yoyote awache kutoa zaka na kupeleka kwenye conference. Hiyo haikuwa madhumuni ya somo hili. Somo hili madhumuni yake haswa ilikuwa ni kuwafungua washiriki macho, si kwamba conference peke yake ndiyo storehouse. Na nimetoa ushahidi wote. Kwa hivyo tusije tukawacha watumishi wa Mungu wakaingia kwenye matatizo kwa sababu wanahubiri neno la Mungu. Kwa hivyo, maana miaka tuliyosalia nayo duniani siyo nyingi, siyo miaka nyingi wapendwa. Na pia ningependa kutoa appeal kwa wale ambao ni wainjilisti ambao wanafikiria kwenda kusoma shule ndio waweze kupokea zaka, wafikirie mara mbili. Kitu ambacho wangefanya ni wasome, wahamasishe washiriki, waonyeshe ukweli, sio kuambiwa enda shule usome. Vile mchungaji mmoja alikuwa anasema pale conference hapa Nairobi, ati enda usome ulete makaratasi ukule pesa ya kanisa. Unaona mawazo yake? Kwanza huyo ni mfanya biashara, na huyo huyo mchungaji unaona ako kwa biashara ya kuuza magari, au kwa biashara ya kuuza maploti, au kwa biashara ya kuuza makaa. Mchungaji unauza makaa unauza maploti na magari, ndio anafanya importation ya magari. Wewe enda uangalie vile wanafanya. Wakati watumishi wa Mungu wanaenda njaa, nyumba zao zinafungwa. Dada White amesema zaka ikiwa nyingi, waingize watumishi wengi kwenye kazi na walipwe na zaka, lakini wamekataa, wanaweka zinazalisha kwenye mabenki. Mungu amekataa na mambo hayo, na tuache mchezo bwana. Mungu hajasema tufanye mambo kama hayo. Na mimi ningependa kutoa challenge kwa mchungaji yeyote mwenye anafanya kazi biashara ya kuuza magari, atuonyeshe katika roho ya unabii, hata kuuza maploti, maana ndio wanafanya saa hii. Atutolee katika roho ya unabii mahali Mungu amesema afanye kazi kama hiyo, na tena akule zaka ya Mungu. Biblia inasema katika Yohana sura ya 10. Hebu angalieni wapendwa, acha nisome pale. Yohana sura yake ni ya 10. Yohana sura ya 10 inazungumzia mchungaji na mtu wa mshahara. Yohana sura ya 10. Yohana sura ya 10, Biblia inasema kuanzia mstari wa 12, mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo siyo mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja akamwacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Kwa hivyo kuna watu ni wa mshahara, si kwamba alienda pale akuwe mchungaji ama asaidie ama afundishe ukweli. Hapana, ameenda pale kushikilia kazi, kwa maana akona kazi zingine anafanya kinyume cha Biblia na roho nabii. Wapendwa, Mungu ametujalia kuishi muda mchache duniani, kwa hivyo lazima tuwe watu wenye hekima. Kwa hivyo roho nabii imesema watu waweze kutoa mali yao na waweze kusupport ministries, watumishi wa Mungu, kazi inayoonekana inafanyika, watu waweze kutoa mali zao, watu waweze kutoa fedha zao ili waweze kusupport kazi ya Mungu inayoonekana. Ndugu anaitwa Brother Sutherland, nimekuzungumzia tayari, na mwingine aliitwa Magan.
Walipoanza kufanya kazi, conference ikaanza kuleta shida katika Spurgeon and Magan Collection. Spurgeon and Magan Collection 421 paragraph 8, 422 paragraph 1. Dada White akasema, Brethren Sutherland and Magan should be encouraged to solicit means for the support of their work. It is the privilege of those brethren to receive gifts from any of the people whom the Lord impresses to help. Hakuna vile watafanya kazi na wanaachiliwa bwana. Dada White akasema endeni kwa washiriki direct, waambieni tunataka pesa ya kufanya kazi ya Mungu. Wapendwa, nashukuru Mungu sana kwa uhai aliyonipa pamoja na watumishi wengine ambao nimewajua kwa muda. Vile tunavyozungumza, nilitangulia kukuambia kwamba yale yaliyokuwepo mazito ndani ya moyo wangu ninajua. Ninajua hata sasa baada ya kutoa presentation hii watu wengi watakuwa na uadui, na nilikuwa nimejiandaa kwa sababu Mungu alinishurutisha niweze kutoa presentation hii kwa sababu ya hali ilivyo. Ninajua wengine wataanza kunitenga. Ninajua ministry hii watu wataanza kututenga, wataanza kutuita majina offshoot, offshoot, na hujaonyesha kwenye roho unabii, maana mimi nimetoa ushahidi. Wengine wataanza kuhamasisha washiriki wa makanisa yao, ule jamaa sikuja kuhubiri. Ni sawa, Mungu atatufungulia kwingine kwa kuhubiri. Ninajua kuna wachungaji wawili watatu fulani fulani wakisikia mahubiri kama haya wataanza kujua sasa tumeingilia mambo ya zaka. Wataanza kuambia wazee wa kanisa, sasa wale watumishi wanataka zaka isilipwe kwa kanisa. Ninajua wanaweza kutumia njia nyingi. Ninajua wanaweza kuweka maneno ambayo hayako kwenye videos hizi ili wale ambao hawajaona videos hizi waweze kuanza kuwa na hofu. Lakini ningependa kusema ya kwamba wakati video hizi zitawekwa kwenye mitandao Facebook, itawekwa kwenye YouTube channel yetu Present Truth Ministries, chukua muda uweze kusoma na uweze kufuatilia maandiko yote tuliyoyatoa na uweze kupima kivyako. Biblia inasema na waende kwa sheria na ushuhuda, ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, basi kwa hao hapana asubuhi. Kwa hivyo wewe kama mshiriki, Mungu amekupatia fedha zako ili uweze kujua. Enda nyumbani, omba Mungu. Piga magoti, ambia Mungu nisaidie nijue ni wapi nitakapoweka zaka yangu. Ukiangalia hali jinsi ilivyo, Mungu ametupatia nafasi kidogo tuweze kuangalia jinsi Sunday law itakavyokuwa. Juzi nimekuwa nikiuliza mtumishi mwingine, jamaa mwingine wa kanisa fulani, unataka kuniambia Sunday law ikitangazwa kesho bado mtapeleka zaka, utakuwa unapeleka wapi? Akaanza kuniangalia. Maana hajawahi kufikiria hivyo. Hebu nikuulize wewe, saa hii Sunday law ikitangazwa saa hii, alama ya mnyama, hakuna kununua na kuuza, zaka yako utapeleka wapi? Maana watu wamezoea, watu hawasomi, hawajui kuelewa. Wapendwa, tunaishi kipindi ambacho ni hatari. Kuna andiko la Zaburi 79, 74 aya ya 9. Ningependa kulisoma. Psalm 79. Psalms 79, Zaburi 79. Nataka nisome 74, samahani. Psalms 74. Nataka nisome mstari wake ni wa 9. Mungu anazungumzia watu wa Mungu. Kipindi cha mwisho wanasema hatuzioni ishara zetu, wala sasa hakuna nabii, wala kwetu hakuna ajuae hata lini. Ukiangalia miongoni mwetu watu wanasema hatuwezi kujua ni hata lini, dunia itakaa mpaka lini. Kuna wakati mmoja kwenye semina moja, mchungaji mmoja, sitamtaja jina, wakati watumishi wa Mungu walikuwa wanafundisha unabii, akasema hii mambo ya unabii wachaneni nayo. Hii dunia itakaa miaka karibu 100 ingine. Hii mambo ya kuambia watu tokeni mijini wachaneni nayo. Watu wakae vizuri, wahubiri, wachaneni mambo ya mnyama. Hubirini kuhusu Yesu. Huwa ninashangaa sana na wahubiri kama hao. Na unajua bado wanapokea zaka. Watakutana na mwenye zaka. Wanasema watu wasihubiri unabii, watu wasitangaze tuko umbali gani, Yesu amekawia umbali gani, historia dunia itafungwa kiasi gani, muda gani kutoka sasa. Hawataki kusikia ujumbe kama huo. Ndio unaona kitu kinaitwa medical missionary work ambacho sasa kitasalia kinafanyika peke yake. Wakati wa taabu kama sasa ikianza, tutakuwa tunafanya medical missionary peke yake, hakuna mahubiri. Nani atakwenda kuhubiri? Maana avenue zote zitafungwa. Tutakuwa tunatembea nyumba kwa nyumba kufanya medical missionary work. Na dada White amesema medical missionaries wakuwe supported na tithe, zaka ya Mungu. Na sasa wamekataa.
Wewe tembea ndani ya makambi zetu uniambie kama wanafundisha medical missionary, uniambie ujumbe wa afya ulipotea wapi? Unabii ulipotea wapi? Unaona watu wengi wanajiita ministers of the gospel. Mambo ya medical missionary si wote, kuna wengi. Mambo ya medical missionary hawataki kusikia. Wamepinga sana mambo ya medical missionary. Wamepinga mambo ya afya. Wamepinga ujumbe wa unabii. Bado wanatumia zaka ya Mungu. Wacheni mchezo bwana. Mungu amekataa na mambo kama hayo. Mtu anatumia zaka ya Mungu na amekataa ujumbe wa kweli, na bado tunawapelekea zaka. Uongo. Mungu amekataa. Mungu amekataa. Dada White anasema katika roho ya unabii. Hebu sikiliza. Hii ndio kipindi cha ajabu. Dada White akifufuka watu watashangaa. Tena yeye atashangaa. Hebu angalia vitu roho ya unabii ilituandikia zamani. Sikiliza. Hebu angalia. Nasoma kitabu kinaitwa Evangelism. Hebu angalieni wapendwa. Hii ndio kipindi cha ajabu. Tunaweza kuweka mkutano wa kanisa na unaona wanafundisha family life na sermon wiki tatu. Wo, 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 wo. Wiki tatu. Family life na sermon wiki tatu. Enyewe hata nyinyi washiriki mko na moyo sana. Mko na roho. Na hiyo ni kwa sababu hata sisi wenyewe hatusomi. Tujue ujumbe wa kweli unafaa kuhubiriwa namna gani. Hebu angalieni wapendwa. Hai, mimi huwa ninashangaa. Na ndio unaona kwa sababu ya mambo kama hayo watu hawajajua. Ndio unaona chochote kikitokea watu hawatakuwa tayari. Hawajui ujumbe wa kweli unakaa namna gani. Watumishi wa Mungu wanahubiri wiki tatu ujumbe wa kweli. Haya, ya, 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 ya. Hebu angalieni. Nataka nikusomee andiko ambalo Dada White ameandika katika kitabu kinaitwa Evangelism. Kitabu kinaitwa Evangelism. Evangelism kimetoa quotations. Evangelism 196 imetoa quotations katika vitabu tofauti tofauti. Paragraph 2. Ministers should present the sure word of prophecy as the foundation of the faith of Seventh-day Adventists. The prophecies of Daniel and Revelation should be carefully studied and in connection with the words, "Behold the Lamb of God that taketh away the sin of the world." Anasema tunapoenda kufundisha watu ujumbe wa mwisho tuhakikishe ya kwamba ujumbe wa Danieli na Ufunuo umeweza kufundishwa. Lakini leo unakutana na wachungaji, na mimi ninawalilia sana wale wainjilisti. Sitawataja kwa majina kwa sababu ambazo inatupasa kuwa watu wenye hekima, si vizuri kuwataja. Walikuwa nahubiri vizuri tu hapa, tumeanza kuhubiri na wao. Yaani tumehubiri na wao kuanzia miaka ya 205, 206, 207. Yaani tumehubiri na wao unabii. Mtu akipanda kwa pulpit yani anapiga ujumbe mpaka watu wanashangaa. Mtu amefika amesema, mimi naona ninateseka, wacha nikasome nikuwe mchungaji. Mtu ameenda Uganda, amesoma Bugema, kurudi hapa bwana, mtu anaongea vitu vyake. Unamuuliza ni wewe una, anasema hapana, wakati huo sikuwa najua vitu ninahubiri. Hapana, wacha tuhubiri Yesu peke yake. Yaani ametoka kusoma, unadhania anakuja ati ndiye atahubiri. Sasa yaani amekuja amebadilika. Na tuache mchezo bwana. Mungu amekataa mambo kama hayo. Tuache mchezo. Na bado unaona mtu anapeana zaka ati huyo ni mhubiri wa kweli, ameachana na ujumbe wa kweli. Anasema tusiingilie mambo ya pepe mdogo, tusihubiri mambo ya mnyama wa Ufunuo sura ya 13, tusihubiri kuhusu Danieli na Ufunuo, tuhubiri kuhusu gospels. Yesu anatuokoa. Hapana, ujumbe wetu ni wa malaika watatu. Wapendwa, lazima washiriki wa kanisa tuweze kuamka. Mungu ametujalia kipindi kifupi mno. Wapendwa, ninatoa appeal kwa wote ambao wananisikiliza. Historia ya dunia haitakaa kwa muda, kwa sababu unaposoma kitabu cha Warumi sura yake ni ya 9 mstari wa 28, Paulo anasema Mungu anakuja kukatiza kazi yake kwa haki, katika haki, maana Ni kazi fupi anayoenda kuifanya kwa muda mchache ambao watu wengi hawatatambua. Na unapoendelea kuangalia Biblia hivi, wakati mitume na Paulo wanapozungumzia mambo kama haya, inatupasa tuweze kuelewa hawakuzungumzia kipindi walichoishi wao wenyewe, bali walikuwa wanazungumzia wale watakaoishi kipindi cha mwisho, hasa mimi na wewe. Kwa hivyo, kwa muda huu mchache ambao Mungu atatujalia tuwe hai, kwa muda mchache huu ambao Mungu atatujalia, wapendwa, angalia ni wapi Mungu angependa uweze kupeleka mali yako, zaka yako. Ninatoa appeal. Nimeona watumishi wa Mungu wakiteseka sana kuanzia miaka 2005 tulipoanza kuhubiri mimi mwenyewe. Watumishi wa Mungu wamekuwa na shida. Dada White anasema those who labor in word and doctrine wapewe zaka. Tumewanyima zaka. Mungu atatuchukulia kivipi wapendwa, wakati tunanyima watumishi wa Mungu fedha, alafu tunawapatia watu ambao hawahubiri ujumbe wa kweli? Wapendwa, Mungu atatuchukulia kivipi? Je, Mungu atasema sisi ni watumishi wenye haki, ama Mungu atasema sisi ni watumishi aina gani? Nataka niweze kumalizia wapendwa. Nimeonyesha katika Biblia na roho ya unabii ya kwamba zaka siyo ya conference peke yake. Zaka ni kwa storehouse ya Mungu, pahali ambapo ujumbe wa malaika watatu unahubiriwa kwa hakika. Wote waliojitoa kwa sababu ya kazi ya mwisho wapewe zaka, maana ni mali yao, ni haki yao, ni haki yao. Kwa hivyo sisi kama Present Truth Ministry, pengine ungependa kusoma zaidi kuhusiana na mambo haya, tuko na materials nyingi za kusoma. Unaweza kusubscribe katika YouTube channel yetu Present Truth YouTube channel. Unaweza kuona mahubiri mengi pale ambayo imefanyika sehemu mbalimbali. Tunamuomba Mungu sana aweze kushikilia coronavirus. Wakati ambapo itaisha tu, Mungu atufungulie nafasi tena. Lazima turudi viwanjani. Kwa muda mchache Mungu atatujalia tuweze kufundisha ujumbe huu na tuweze kuhamasisha watu ya kwamba historia ya dunia inafungwa. Kama ungependa kuungana na watumishi wa Mungu kumaliza kazi ya mwisho, usikose kuwasiliana na watumishi wa Mungu katika nambari ambazo utazipata kwenye YouTube na kwenye Facebook channel zetu. Zungumza na wao watumishi wa Mungu, Present Truth Ministries, na Mungu atakujalia neema na atakusaidia. Ninajua ya kwamba baada ya kutoa presentation hii kutakuwa na hisia nyingi na nimejiandaa. Kwa hivyo siwezi kunyamaza, lazima nitoe ujumbe jinsi ambavyo Mungu ameweza kutuzungumzia. Kwa kumalizia, nitatoa andiko la Wathesalonike wa kwanza. Maneno ya Paulo nitayanukuu kwa kumalizia kuhusiana na chochote ambacho ni cha ukweli Mungu anataka tuzungumze. Wathesalonike wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wa kwanza. Wathesalonike wa kwanza inasema 2 kuanzia mstari wa 3. Kwa maana maonyo yetu siyo ya ukosefu wala ya uchafu wala ya hila, bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu. Maana hatukuwa na maneno ya kujipendekeza wakati wowote kama mjuavyo, wala maneno ya juu juu ya kuficha choyo. Mungu ni shahidi. Wapendwa, nimemaliza. Mungu ni shahidi. Mungu akujalie neema na akusaidie na akubariki zaidi unapoendelea kusoma na unapoendelea kujitoa na kufanya maamuzi kulingana na maombi ambayo utaomba Mungu na kulingana na ukweli wa Biblia na roho ya unabii, ni wapi utaweka mali na zaka yako na mali na sadaka zako ambazo Mungu amekupatia ili tumalize kazi. Bwana awabariki sana. Hebu na tuombe. Tunakushukuru Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante, umetuneemesha mpaka hapo. Tumeweza kufundisha yaliyo mapenzi yako, jina lako lipewe sifa. Ubariki kila mmoja atakayefuatilia. Bariki ministry ya Present Truth, maana umetuinua kwa ajili ya kazi hii kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Hebu jina lako litukuzwe katika dunia nzima, hasa katika nchi yetu ya Kenya. Tunakuomba Bwana ukashikilie wingu hili ili tuweze kuhubiri muda mwingine mchache uliotujalia. Mapenzi yako yatendeke katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na haki yetu. Tumeomba na kuamini. Amina.